Karibu katika mwendelezo wa makala zetu zinazoangazia namna Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mikoa mbalimbali zinavyofanya kazi. Leo hii tupo mkoani Shinyanga, ambapo mkoa huu unatajwa kuwa na watu zaidi ya milioni 2 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkoa huu wenye wilaya tatu zenye halmashauri sita ambazo ni wilaya ya Kishapu, wilaya ya Kahama na wilaya ya Shinyanga. Katika kuhakikisha kwamba huduma za kimashtaka zinasogezwa karibu, tayari wilaya zote zimepata huduma za kimashtaka. Mkoa huu ambao shughuli zake kuu ni ufugaji, kilimo, uchimbaji madini, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tangu kuanzishwa kwake rasmi mwaka 2018 kama taasisi huru imeendelea kuboresha mazingira na kusogeza huduma zake karibu na wananchi. Mkoa wa Shinyanga ni moja ya maeneo ambayo huduma zimesogezwa, ambapo tayari jengo jipya la kisasa kwa ajili ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka limekamilika. Mkuu wa mashtaka mkoa huu Ajuaye Zegeli anaeleza hatua ambazo zimepigwa katika mashirikiano.
Kazi zetu kubwa ni kuendesha na kusimamia mashauri ya jinai kwa kufanya kazi kumsaidia mkurugenzi wa mashtaka ambaye ndiye msimamizi mkuu wa masuala yote ya jinai nchini. Kwa hiyo kwa mkoa wa Shinyanga, kazi zetu kama wasimamizi wakuu wa masuala yote ya haki jinai mkoani, kazi yetu ni kusimamia shughuli zote za upelelezi wa makosa ya jinai kwa maana ya kuongoza upelelezi. Lakini pia tuna kazi ya kufungua na kuendesha mashauri yote ya jinai ambayo yanafunguliwa katika mkoa wa Shinyanga, na kazi hizo zinafanywa na mawakili wa serikali ambao wapo mkoani hapa na wilayani, kwa maana ya wilaya ya Kishapu na wilaya ya Kahama, ambapo kote huko kuna watu ambao wameteuliwa na wameaminiwa na DPP kuendesha mashauri haya ya jinai.
Ajuaye anasema kuwa jeshi la polisi ni wadau wakubwa wa haki jinai, na hapa anabainisha namna wanavyoshirikiana.
Jeshi la polisi linafanya kazi kwa karibu na ofisi hii ya Taifa ya Mashtaka, kwa maana ya kule sasa kuongoza upelelezi. Tunashirikiana kwa kushauriana na kwa maelekezo ili tufanye kazi kwa ufanisi na kwa mujibu wa sheria. Lakini polisi wakishamaliza kupeleleza, basi wataleta jalada ofisini kwetu, ambapo ofisi hii sasa itaangalia upelelezi, itasoma jalada na kuona kama upelelezi umejitosheleza, na inaporidhika kwamba kuna upelelezi ambao unatosha kufungua mashtaka, basi ofisi hii itaandaa mashtaka. Kishaandaa mashtaka, itasajili kesi mahakamani, ambapo wanasheria wataendelea kuendesha hiyo kesi mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa maana nyingine, sio tu kwamba wadau wetu ni polisi peke yake katika upelelezi. Kuna vyombo vingine ambavyo vinashughulika na upelelezi mbali na jeshi la polisi, kwa mfano mamlaka ya kudhibiti na kuzuia madawa ya kulevya, lakini kuna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kuna idara ya uhamiaji na wanyamapori. Wote hao na wengine ambao wanahusika na kuzuia uhalifu katika sekta zao, mamlaka yao, wanavyopata majalada tunashirikiana, lakini mwisho wa siku watayaleta katika ofisi yetu, ambapo sisi sasa Tutapeleka mashtaka mahakamani.
Swala la mashauri yanayokithiri katika mikoa nayo ni changamoto. Shinyanga, changamoto ya masuala ya ubakaji bado ni kikwazo.
Kwa mkoa wa Shinyanga tuna mashauri mengi mbalimbali ambayo ni pamoja na wizi, makosa ya udanganyifu, lakini makosa ambayo yanaonekana kuwa mengi kwa mkoa wetu wa Shinyanga ni makosa ya ubakaji. Takwimu zetu zinaonyesha tuna makosa mengi ya ubakaji kuliko makosa mengine, na hii inatokana na jamii tunayoishi ya Wasukuma ambao wao niseme kwamba masuala ya ndoa na kuolewa wanayachukuliaga mapema, yani katika umri mdogo. Wasukuma yani wanaolewa wakiwa katika umri mdogo, na kwa maana nyingine sasa wao, sisi tunajua hata kama mtoto ameweka ridhaa ya kuwa na mapenzi na kijana, lakini kama yule binti bado hajatimiza miaka 18, sheria inaona bado ni mtoto mdogo ambaye hana ridhaa ya kuingia kwenye mahusiano. Sasa kwa jamii hii wao wanaona ni sawa, wakati sheria inakataza mahusiano ya binti ambaye hajafikisha umri wa miaka 18. Sisi ni kosa. Tunaishukuru serikali na pia tunamshukuru kiongozi wetu mkurugenzi wa mashtaka kwa kuona haja ya kufungua ofisi za wilaya. Kwa mkoa wa Shinyanga tulikuwa hatuna ofisi ya taifa ya mashtaka wilayani Kishapu, lakini imefunguliwa sasa ofisi ya taifa ya mashtaka, imesogeza huduma kwa wananchi, ambapo imekuwa ni tija na imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu huduma imesogea pale. Kwa hiyo masuala yanashughulikiwa kwa haraka, kwa ufanisi na kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo uwepo wa ofisi hii imekuwa ni tija sasa kwa kupunguza haya makosa ya ukatili wa kijinsia hapa mkoani Shinyanga, kwa kuwa wanaripoti kesi zao zinakwenda mahakamani kwa haraka, upelelezi unakamilika mapema kwa sababu ofisi hii inaelekeza upelelezi kukamilika mapema. Kwa hiyo inashirikiana na wapelelezi, tunakamilisha upelelezi mapema, kesi zinakwenda mahakamani mapema, kesi zinasikilizwa na tunapata mafanikio, tofauti na zamani ambapo kama kosa kwa mfano ya ukatili wa kijinsia, unapozidi kuchelewesha upelelezi au kumpeleka mtuhumiwa mahakamani, ni fursa sasa kwa mhanga wa tukio na mshtakiwa na familia zao kukaa pamoja na kujadili ni jinsi gani sasa watamaliza hiyo kesi nje ya mahakama na kusababisha haki sasa ipotee.
Mazingira rafiki ya kufanya kazi ni moja ya kivutio na hamasa kubwa ya kuhakikisha kwamba haki jinai inafanyika kwa wakati, mashauri yanapelelezwa lakini yanafikishwa kwa wakati mahakamani. Ujenzi wa jengo jipya la Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Shinyanga unatajwa kuwa kichocheo cha kuhakikisha huduma bora kwa wananchi.
Kwanza tunaishukuru serikali, tunashukuru uongozi wote wa management ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pamoja na kufungua hizo ofisi, lakini imetuchagua mkoa wa Shinyanga kuwa miongoni mwa mikoa ambayo imepata faida au imepata fursa ya kujengewa ofisi Ya kwetu binafsi, tofauti na hapa ambapo tumepanga tunalipa kodi. Lakini jengo lile sio tu kwamba litatusaidia tupunguze kulipa gharama za kulipa kodi, lakini lile jengo ni zuri, yani ni zuri, halafu ni jengo ambalo ni la Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Lile jengo tukiingia mule kwa uzuri wake, sisi wenyewe mawakili wa serikali na watumishi wengine ambao tunafanya kazi mule, tunajiona tuko comfortable, tunaona kama yani sijui nielezeje, yani tuna raha, tuna furaha kutoka kwenye jengo nzuri, lina furniture mpya, jengo liko vizuri, kila kitu cha kisasa. Kwa hiyo na kwa kuwa tunatoka kwenye jengo zuri na kazi zetu lazima ziwe nzuri, vinginevyo tutakuwa hatulitendei haki lile jengo. Jengo zuri, pengine watu watakuwa wanasema wananchi kwamba jengo wanaotoka humo wanakaa kwenye jengo zuri lakini kazi zao mbaya. Sisi tutajitahidi tuliletee heshima lile jengo kwa kufanya kazi nzuri, kwamba watu hao wanaofanya kazi nzuri wanatoka kwenye jengo zuri. Mimi nafikiri kwa kweli tuna raha na tuna jengo limefikia mwisho. Na mimi niseme kwamba kwa ofisi hii, kwa asili nature ya kazi zetu, kuwa na jengo letu ni jambo la msingi sana, kwa sababu tunapeleka watu mahakamani, tunaendesha kesi mpaka watu wanafungwa. Sasa masuala ya kuwa tunapanga kwenye nyumba za watu, pengine unaweza kuwa unakutana na mwenye nyumba, mtoto wake au shangazi yake, na yeye ni mshtakiwa, ana mgogoro na sheria, ambapo sasa wewe ndio unatakiwa uendeshe kesi hiyo. Inakuwa ni ngumu kidogo ukizingatia amekupangisha. Unaweza ukarudi kwa kuta majalada yako yako nje. Kwa mimi nafikiri ni hatua nzuri kwa serikali kujenga majengo ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na ingeendelea kujenga majengo haya hata kwa sehemu zingine ambazo hatujapata majengo.
Ajuaye anasema kuwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga wamekuwa kikwazo cha baadhi ya mashauri kushindwa kufika ukomo kutokana na wananchi kushindwa kutoa ushahidi pale wanapohitajika kwa ajili ya kutoa ushahidi.
Changamoto tunazozipitia katika uendeshaji wa mashauri yetu mahakamani ni pamoja na kukosekana kwa mashahidi, hasa hasa kwenye mashauri ya ukatili wa kijinsia ambapo huwa wanaelewana kifamilia zaidi. Tena wanachinja ng'ombe, wanaoana, inakuwa ni sherehe. Kwa hiyo sisi kwetu ni hasara, japo kuwa kwao ni faida, kwa sababu sasa tutakosa mashahidi ambao watakuja kuthibitisha shtaka ambalo tumelifungua mahakamani. Na vile vile sasa kwa hawa mashahidi sasa ambao ni wa kesi za ukatili wa kijinsia, ili wakwepe kuja kutoa ushahidi pamoja na watu wao, ukizingatia jamii ya Kisukuma wanahama, huwa wana tabia ya kuhama, wanaelewana, wanahama kabisa na kijiji. Kwa hiyo hata mkiwatafuta hamuwezi kuwapata tena, na hivyo kesi inakuwa imekwisha. Lakini changamoto nyingine tunayoipata ni kwa makosa ambayo yanafanywa na watoto wadogo. Kama tunavyojua sheria hairuhusu mtoto mdogo kufungwa. Kwa hiyo tukifika mahakamani, hata kama akikutwa na hatia, anachapwa viboko, anarudishwa tena mtaani. Sasa ameshajua kabisa kwamba yeye hata akifika mahakamani hawezi kufungwa. Kwa hiyo akienda anabaka ama kulawiti tena, analawiti tena, anabaka tena. Matokeo yake makosa yale yanazidi kuongezeka. Lakini pia tuna changamoto nyingine ya hawa wahanga sasa ambao ni waliofanyiwa vitendo vya ukatili. Amefanyiwa kitendo cha ukatili lakini anarudi tena kuishi kwenye familia yake, ambapo Unakuta wengine wamefanyiwa na ndugu na jamaa ndani ya familia, anakuwa hana namna isipokuwa kukubali kwamba kuendana na matakwa ya familia. Sasa tungekuwa tuna nyumba salama za kuwahifadhi wale wahanga wa ukatili wa kijinsia, wakawa wanakaa sehemu ambayo ni salama mpaka watakapokuja kutoa ushahidi na kesi zao kumalizika. Lakini tunavyowarudisha kule, tunawarudisha wanakwenda kuelewana. Na pia kama nilivyosema, kwa kesi zinazowahusu watoto, tunaona magereza za watoto ni chache Tanzania. Tungekuwa tuna magereza ya watoto angalau kila kanda, ingekuwa ni vizuri. Sasa tunawapeleka kule, tunawahifadhi, hata kama wakirudi kule wanakwenda kupata mafunzo, wanaitaga shule ya watoto watukutu. Wanakwenda kule wanaweza wakarudi wamekuwa watoto wazuri.
Wadau wa haki jinai ni watu muhimu katika kuhakikisha kwamba haki zinapatikana, ikiwemo kwa washtakiwa pamoja na wafungwa. Hapa ni baadhi ya wadau wa mkoa wa Shinyanga wanaeleza namna wanavyoshirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka.
Katika swala la upelelezi tunashirikiana vizuri na tuna mashirikiano mazuri na ofisi ya mashtaka NPS. Katika upelelezi wa kesi tunapeleleza majalada, tukishamaliza kupeleleza tunapeleka ofisi ya mashtaka, wanalipitia. Kama labda kutakuwa na changamoto yote au mapungufu yote wanarudisha, tunafanya marekebisho. Likishakamilika wanaandaa hati za mashtaka tayari kwa kuchukua watuhumiwa na kuwafikisha mahakamani. Ofisi ya mashtaka imekuwa ni imelete matokeo chanya kwa sababu watuhumiwa wanakuwa wanapata haki zao kwa kuandalia hati za mashtaka ambayo ni sahihi na kutokana na makosa yao ambayo wameyatenda.
Kuhusiana na mahusiano na wenzetu wa NPS, mashirikiano yetu ni mazuri sana. Maana nimetumia neno sana, ni mazuri mazuri sana. Kwa tukishirikiana kwa karibu, tumekuwa tukishauriana, tumekuwa tukikaa vikao vya mara kwa mara katika hali tu ya kuhakikisha kwamba mashauri yetu tunamaliza kwa wakati. Kwa hilo ndio kubwa ambalo tunashirikiana na wenzetu wa NPS kanda ya Shinyanga. Umesaidia sana kwa sababu wamekuwa wakituletea mashahidi kwa wakati, wamekuwa wakilipa mashahidi kwa wakati. Kwa namna hiyo hatukuwahi kukwama kupata mashahidi, wamekuwa wakijitahidi sana. Sana tena. Kwa hiyo uwepo umesaidia sana kushauriana, palipo ukwamo tunakaa pamoja na tunapeana namna gani maarifa, namna gani ya kuhakikisha tunapata mashahidi kwa wakati.
Kiukweli mashirikiano yako mazuri, kwa maana ofisi ya DPP imekuwa ikitutembelea mara kwa mara kwa wadau wetu hawa wafungwa na mahabusu, na imependa kuwasikiliza mara nyingi. Wakija tunakuwa nao, wanawaita, wanasikiliza yeyote mwenye changamoto zote za kimahakama, za kutokujua sheria, za kutokujua nini, wanakuwa wanawasikiliza na kuwasapoti. Kwa hiyo mara nyingi sana tumepata ugeni wao na hawasiti kufanya kazi kwa kweli kwa wakati. Uwepo wa ofisi una tija nyingi. Mfano, kumekuwa na kesi kwanza hazikai muda mrefu sana, kwa maana mahabusu kukaa muda mrefu magerezani tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanakaa zaidi hata miaka 5, labda kwa baadhi ya kesi chache sana, lakini kwa kweli siku hizi ni tofauti. Na hata wanapokata rufaa wafungwa pia, kwa kweli ni mara nyingi wanajibiwa kwa wakati na rufaa zao zinajibu kutokana na haki yao wanaostahili kupewa. Zamani watu walikuwa wanakaa sana na wengine walikuwa wanasahaulika. Hapo ni zamani, ninaposema ni zaidi ya miaka 5-6 ya nyuma, sio hivi karibuni. Kwa siku hizi wamejitahidi mno, na hii imeweza kupunguza hata ule msongamano ambao zamani watu katika idadi ya wahalifu walikuwa wanaongoza mahabusu kwa wengi. Lakini ukiangalia sasa hivi kwa gereza mfano hapa Shinyanga, mahabusu ni wachache, wafungwa ni wengi. Hii inakuwa ni afadhali kwetu sisi hata katika utendaji, na turahisishia kazi, kwa sababu wafungwa wao wanaruhusiwa kufanya kazi, wanatoka nje, wanafanya uzalishaji mali, Wanaongezea kipato katika serikali. Tofauti na mahabusu. Mahabusu wanapokuwa wengi ni mzigo kwa serikali, kwa sababu wale watakaa tu, watakula, wataoga maji, bili zitaongezeka, wataenda hospitali wakiumwa, lazima tu serikali ingie gharama ya kuwatibu. Kwa wengi, wengine hawana bima. Kwa hiyo lakini sasa hivi hiyo kwa kweli ni tofauti, haswa kwa mkoa wangu wa Shinyanga. Nashukuru sana kwa mashirikiano haya na utendaji wao wa kazi, wametusaidia sana kuweza kuwalea hawa watu.
Licha ya ushirikiano huo, wadau hao wanasema kuwa kwa sasa kunahitajika maboresho zaidi ili kuhakikisha mashauri yanakwenda kwa kasi, lakini kupunguza mrindikano, ambapo wadau hao wanasema kuwa miaka 5 iliyopita hali ilikuwa tofauti, lakini kwa sasa mambo ni shwari.
Ambacho ningependa kuwashauri ni kuongeza tu bidii kwenye kubana hivi vyombo vya upelelezi. Kuna maana tunafahamu kwamba chombo cha upelelezi ni jeshi la polisi. Kwa hapo tu wangeongeza nguvu hapo sasa kwenye kuwabana, hasa kwenye yale makosa ambayo ni makosa ambayo tunasema serious offense, yani makosa ambayo tunaruhusiwa kuyapokea mahakamani kabla upelelezi haujakamilika. Kuna baadhi sasa hivi sheria imebadilishwa kwamba kesi isiletwe mahakamani mpaka upelelezi uwe umekamilika. Lakini kuna baadhi ya makosa kama makosa ya mauaji, mauaji ya kutokusudia, yale tunaruhusiwa kuyapokea mahakamani kabla upelelezi hujakamilika, lakini wanasema upelelezi wake ukamilike ndani ya siku 90. Sasa kubwa ambalo ningependa kuwashauri sasa, wakaongeze nguvu kubwa katika kusimamia upelelezi ukamilike kwa wakati. Hilo ndo ambalo ningependa kuwashauri kwamba wakaongeze nguvu katika eneo hilo. Kwa mkoa wa Shinyanga kesi kubwa sana nyingi kwanza ni hizi kesi za kijinsia, ubakaji na ulawiti ndio kesi ambazo zinaongoza na zinafuatiwa na mashambulio, yale mashambulio sasa ya mwili yale. Kwa zinazoongoza ni ubakaji na ulawiti na zinafuatiwa sana hizo kesi za mashambulio. Na mashambulio mara nyingi nafikiri ni migogoro ya ardhi, kwamba wakazi wa Shinyanga wamekuwa ni watu ambao wamejikita sana kwenye migogoro ya ardhi. Kwa kesi ambazo tunaongoza nazo ndio hizo, ubakaji, ulawiti na mashambulio haya ambayo mashambulio ya kudhuru mwili haya.
Kwa mkoa wa Shinyanga makosa ambayo yanaonekana kuwa mengi ni makosa ya ubakaji, ingawa pia kuna makosa machache ya kulawiti. Kwenye kesi ya ubakaji juhudi mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa, kwa maana ya tuna askari kata, kwa hiyo elimu zinaendelea kutolewa maeneo mbalimbali kwa wananchi pamoja na mashuleni, wanafunzi wanapatiwa elimu ili kuweza kupunguza hayo aina ya makosa ya ubakaji. Wananchi ni kwamba tu kila mmoja atekeleze wajibu wake, kwa sababu swala la kesi za kubaka ni kwamba kila mmoja ana nafasi yake, especially kwenye kesi ya wanafunzi. Wazazi wao wanatakiwa watekeleze wajibu wao na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, maana jeshi la polisi, na sisi tutekeleze wajibu wetu. Kwa hiyo kama kuna taarifa yote ile, mwananchi anaweza akatoa taarifa ya kama kuna mtuhumiwa au mtu yote anayehusika kutenda uhalifu, basi ili aweze kushirikiana na jeshi la polisi ili aweze kukamatwa.
Changamoto zipo sio tu kwa ofisi hiyo. Yaani nyingine ofisi yangu tu yenyewe na uongozi wangu maybe, lakini nyingine za kimahakama, nyingine za polisi, nyingine serikali kuu. Tuseme mfano changamoto ya magodoro, yani vitendea kazi sisi. Wengi wanalala kwenye magodoro ya choo, yameshachoka. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo havihusiani moja kwa moja na ofisi ya mashtaka. Lakini kuna changamoto nyingine, ndugu hawaji. Na hawaji kwa nini? Wengine huku ni mbali, kwa sababu kutoka mfano hapa watu wa Kishapu kule hatuna gereza sisi. Kwa hiyo wale jamii zao ambazo wangeweza kuja kuwaona kuwatia faraja, lakini wangeweza kuja kuwaona kuwaletea sabuni, kuwaletea vitu vidogo vidogo, achana na chakula, hawaji. Lakini pia wanaruhusiwa kupata vyakula kutoka nje kama mfano mahabusu. Kwa hiyo ndugu hawaji. Kwa hiyo wale wa ndugu ambao ndugu zao wako Shinyanga wanaletea vyakula, wengine wanaumia. Wanaona da, na sisi ndugu zetu wangekuwa karibu wangeletewa. Au gereza lingekuwa Kishapu mfano hapa wangeletewa. Au gereza lingekuwa liko huko, kuna maeneo kama kule Kahama, kuna Bukombe. Bukombe kule wilaya Bukombe wanawaleta Kahama. Wilaya ya Mbogo wanaleta Kahama. Kwa hiyo kule pia ni shida.
Hiyo changamoto moja. Lakini changamoto nyingine ni hawaendi kwa wakati mahakamani. Kwa nini? Kwa mara nyingine polisi hawana pesa za mafuta maybe au mafungu ya mafuta. Kwa hiyo hawaji kuwachukua. Kwa sababu wao wafungwa lazima waje wachukuliwe, au mahabusu wanaoenda mahakamani waje wachukuliwe na polisi. Hawaji kuchukuliwa kwa wakati. Kwa hiyo anaweza kukaa mwezi hajaenda au miezi miwili saa nyingine hajaenda. Kwa sababu sio kazi yetu sasa, kutokana na sisi hatuna mafungu hayo kwa sasa. Hatuna vyombo vya usafiri vya kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo unakuta kwa Kahama inakuwa ni tatizo kutokana na hizo wilaya mbili, lakini hapa tatizo kutokana na wilaya ya Kishapu. Ndio, hizo ndio changamoto ambazo naona ni kubwa, lakini kwa ujumla kwa ofisi hii ya NPS wametusaidia kesi kupeleka haraka. Kesi zimeenda haraka kwa kweli, kiasi kwamba msongamano wa mahabusu umeshuka kwa kiwango kizuri kuliko hapo zamani.
Mtazamaji wa Mashtaka TV kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, bila shaka umeona namna ambavyo mkoa wa Shinyanga umefanikiwa na kupiga hatua katika kuhakikisha kwamba mashauri yanakwenda kwa kasi, upelelezi unafanyika na kukamilika kwa wakati. Kwa sasa msongamano unatajwa kupungua katika magereza ya mkoa wa Shinyanga, hii ikitajwa kesi nyingi kufanyika kwa wakati na upelelezi kukamilika, ambapo mashauri hayo yanaendeshwa kwa wakati na hukumu kutolewa, hali ambayo imechangia kupunguza msongamano. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa Mashtaka TV.